Gani mwanafamilia Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Hamisa mwana wa Mobeto, lakini video hii imepostiwa na Mange wa Kimambi ambaye ni dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini video hii inamuonyesha Hamisa Mobeto akiwa na kipenzi chake Kevin na ndugu na jamaa ambao wamealikwa kwenye Hamisa White Party. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana baada tu ya Hamisa Mobeto kuweza kufanya White Party akiwa nchini China. Wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia wakisema kwamba hii ni Hamisa White Party na sio Zari White Party. Tumezoea kumuona Zari the Boss ndo anafanya Zari White Party, lakini wakati huu Hamisa amekuja kivingine kabisa na amejipanga na ameweza kufanya Hamisa White Party, lakini yeye ameifanyia Chinese huko Hong Kong akiwa na kipenzi chake. Lakini ukitazama kwenye video hii utamwona shemeji yetu, shemeji wa taifa Kevin, akiwepo ndugu na jamaa walioalikwa. Lakini Mange wa Kimambi amekuja na full package akizungumza kuhusu White Party hii, akizungumzia Mama Dangote na Uncle Shamte, akimzungumzia Zari the Boss Lady na mme wake ambaye ni Shakibi. Moja ya posti ambayo imepostiwa na Mange Kimambi ni video hii hapa ambayo nataka nikusogezee wewe mwanafamilia wa Wasafi Online kuhusu White Party ya Hamisa White Party. Hebu tazame video hii hapa, tukirejea tunasoma nini amekiandika Mange wa Kimambi. Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo ambayo inamuonyesha Hamisa akiwa kwenye White Party akiwa na ndugu na jamaa marafiki ambao walihudhuria kwenye White Party, lakini yeye akiwa ameambatana na kipenzi chake mme wake Habibi Nyonga Mkaliaini. Lakini Mange Kimambi amekuja akamwagia sifa nyingi sana kipenzi hiki cha Hamisa mwana wa Mobeto. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja kuandika akasema kwamba White Party ya Hamisa China, jamani, nimependa shemeji wa taifa alivyochili kwenye kona, anamwangalia, alafu lishemeji letu ni liko sexy, limekaa kiume, yani lizuri kama Uncle Shamte kabla ya Mama Dangote hajamvuruga na akazeeka. Unaambiwa shemeji wa taifa Kevin yupo vizuri, amekaa kiume kabisa, yupo sexy, ni kama alivyokuwa Uncle Shamte wa kipindi hicho, kipindi Mama Dangote hajamvuruga akazeeka ghafla. Lakini akasema kwamba Tandale switch zisi, hakika nadhani mnaona wivu sana kwa hiki kitu, naamini Hamisa wamemaliza mwendo. Lakini akasema Bituska switch zisi, ungekuwa na fala wako yule kama sponsor huyu vipi sasa yule fala wako tatizo ana USD 5 kwenye benki account, life is not fair. Hapa ametupa kijembe kwenda kwa Mangi, kwenda kwa Zari the Boss Lady akisema kwamba kipenzi chake ambaye ni Shakibi kwenye akaunti yake ya benki kuna USD, yani kuna dola 5 tu. Unaambiwa maisha hayako fair kabisa, akaweka emoji za kulia, huku walimwengu akiandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho amekiandika Mange wa Kimambi. Huyu hapa akaja akasema kwamba lishemeji ni lizuri alafu linaonekana litamu. Oh, limechili alafu linamwangalia bibi wake kama kwa macho fulani hivi ya udambwe udambwe. Sema nini? Wakati wa Mungu ni sahihi sana. Oh, unaambiwa shemeji Kevin unaambiwa ni mtamu sana, anamwangalia wife bibi wake kwa udambwe udambwe fulani hivi jamani. Tutaona mengi jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba this is Ozi Bituska drama ambongo pande fulani hivi, mtu wacha amwangalie tu mpenzi wake, hakika Anaonekana ni mume wa klasi ya juu sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akamtagi akasema kwamba Bituska angepata mwanaume kama huyu ingebidi tuhame Insta, aendelee kupata hao hao mafala wanaotegemea visa ya Lady Nando waende Ulaya. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa nini jamani hize fala. Lakini huyu Mange Kimambi akaja akamjibu akasema jamani, sie yeye mwenyewe Bituska akasema huyu jamaa ako ni fala. Kwa nini umemuita fala huyu mwamba? Bituska mwenyewe ambaye ni Zari the Boss alisema huyu mwamba ako ni fala, kitu ambacho watu mbalimbali walimaindi sana kumuita mume wako fala kwa sababu si unamlisha unaanza kutegemea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu Hamisa anajua kuchagua jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba bado hajafika level za Zari, sema ukiamua kitu umeamua wewe dada. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata akizaliwa analia China. Lakini huyu hapa akasema kwamba kuna mwenye boyfriend alafu kuna mwenye boyfriend. Akaweka emoji za kulia, ananishangaza tu mbwa huyu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akaandika maoni yake akasema kwamba team Misa tujuane basi kwa like. Lakini huyu akasema Hamisa naomba notes, anaomba notes za maombi yako. Hamisa Mobetto, naomba notes ambazo ulitumia kwenye maombi yako na mimi nizitumie hizo hizo ili niweze kupata bwana kama wewe, niweze kupata mafanikio kama wewe. Wadau wanaanza kuomba notes za Hamisa Mobetto. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.